Bana mtazamaji, huyu dada ni dada ambaye alikuwa na matukio mengi sana aliyafanya. Maana mwisho wa siku alisema mimi nimeachana na uchawi, lakini nipo tayari kuambia matukio niliyoyafanya. Leo ana tukio lake anataka kutuambia. Dada Hadija, unaweza kutusimulia?
Ndugu mtangazaji,
Mm.
hilo tukio nilifanya kipindi hicho na enzi yangu ya uchawi, yani na trendi uchawi kila kona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli hilo tukio, ndugu mtangazaji, nilolifanya
Mm.
kibinadamu tu sio zuri, kwa sababu haiwezekani.
Mm.
Kwa mfano mimi kama mimi,
Mm.
bwana, mi mtaalamu, naweza nikasema yani ni mchawi afu dawa nyingi nazifahamu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuja wana shida, unaona, hadi wasanii walikuwa wanakuja, bwana kuna nini bwana, tunataka tufanye dawa, si mashabiki watupende, tuwe na jina, umeona kama hivyo.
Mm.
Na tukiingia labda kwenye show fulani hivi watu wajaa, yani hela hiyo ndo kama hivyo, hela itakuwa nyingi yani.
Mm.
Unajua, kwa sababu na mimi mwenyewe ni kazi zangu, afu tukizingatia na mimi nahitaji pesa, basi sina budi kuwasaidia.
Mm.
Wengi wengi tu wanakuja, yani kila aina matatizo, watu wengi wanakuja.
Mm.
Sasa ikafikia kipindi kuna wasanii kama watatu hivi au yani hao ni maarufu kishenzi, yani wasanii walikuja kwa pamoja tu wote, wamekuja kweli, wakanitafuta mimi.
Mm. Mm.
Na mimi sikufanya ajizi, nikaonana nao. Nilivyoonana nao wakaniambia, bwana, sisi tuna show,
Mm.
umeona, tuna show.
Mm.
Kwa hiyo ila hiyo show sasa inabidi sio hatupigi kwa pamoja hivi, tunagawanyika. Umeona?
Mm.
Yule mmoja anakuambia mimi nina msanii wangu mwingine chipukizi. Kwa hiyo yani hizo show zina klabu haziko mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo wataenda wengine watapiga klabu ya kwanza, wengine huko ya pili. Kwa hiyo zinakuwa kama zinaambatana, na ilikuwa siku hii moja.
Moja.
Nikamwambia basi hamna neno, kwani mnatakaje? Tunajua unataka mashabiki nini watushangilie, yani hivyo jina likue zaidi na zaidi.
Mm.
Nikamwambia basi hamna mbaya, mimi nitafanya, nitawasaidia. Basi nikatengeneza tu dawa kwa wote kwa pamoja kwanza. Nikawatengenezea dawa, sinajua hapo pamoja bwana.
Mm.
Nikatengenezea dawa basi. Maana show ilikuwa usiku, wao walikuja asubuhi.
Mm. Mm.
Baadaye walivyoondoka
Mm.
wakaja katika wale watatu, wawili si ndio wakaja tena jioni.
Mm.
Oh, si tumerudi tena bwana. Kaambia, he, shida nini tena? Dawa kama hizo mmeshazitumia? Akasema bado, ila kuna shida moja hivi. Yule mwenzetu yule ni mkali sana kwenye nini? Kwenye kuimba. Yaani ni mkali mno. Nikamwambia kwani mnatakaje? Bwana sikiliza. Sisi nataka yule pale tumwangushe. Tumwangushe. Yaani yeye, yani ikibidi, yaani aanguke jukwani, yaani sauti ikate asiimbe na mashabiki wake wote wahamie klabu ya nini? Ya pili. Nikasema moyoni mwangu lakini nikawaza na binadamu hao jamani. Hapa sasa wametoka wote watatu hapa. Tena wanacheka wanafurahi.
Mm.
Tena wameondoka jamani, niacheni. Ila kwa sababu mimi ni kazi yangu kutafuta pesa. Sitaki kupishana na pesa. Nikamwambia hiyo mbona hii kazi kwangu mimi ndogo sana hii. Kweli kweli. Basi nikawa basi ndo nikaanza kuwatengenezea dawa
Mm.
wawili waliokuja.
Mm.
Katengenezea dawa ndo hivi.
Mhm.
Wakaenda kweli jukwaani kule.
Mm.
Siku ilikuwa hiyo show.
Mm.
Wote wakawa wanapiga show.
Mm.
Achana na wale wengine ambao waliondoka wakurudi, wale walorudi wawili wale. Ndio wanasema tumwangushe yule mwingine mmoja kwa sababu anaonekana ni mkali sana katika kuimba na wanamkubali kishenzi mashabiki.
Mm. Mm.
No. Kwa hiyo kweli siku ile kwenye show watu wakaanza kujaa, wakagawanyika, wengine huko na si unajua tena binadamu, unajua mimi nampenda msanii fulani, mwingine msanii fulani. Kwa hiyo unakuta watu wameshagawanyika, wengine wameenda huku, wengine wameenda huku. Basi show zikaendelea. Show zikaendelea. Lakini sasa katika dawa nilizowapa, mimi inabidi mimi mwenyewe ndo nikaifanyie ile kazi. Sasa wao nimewapa kama nimewapa dawa tu ya kawaida, lakini nitakiwa mimi mwenyewe ndo nikaifanye kazi ya kumwangusha yule mtu.
Basi mimi nikatengeneza vitu vyangu pale vizuri usiku, na mimi nikavaa. Unajua mambo ya klabu, nikavaa kimini changu mimi, nikavaa wigi langu hilo, naenda zangu na mimi. Kumbe mimi siendi kwa ushabiki, mimi naenda kufanya kazi. Basi tulipotoka hapo mpaka ikafikia pale tukaingia kiingilio pale, nikatoa kiingilio kama kawaida, nikaingia. Kuingia yule msanii akawa anaimba na wakule wale wawili wanaimba na huyu mmoja wa huku anaimba. Mimi si nimetuma kwa huyu mmoja mkali. Basi nikaingia kwa ule mkali. Basi akawa anaimba anaimba anaimba. Mimi nilichokifanya kwa sababu ile dawa ni kama ya unga unga. Si unajua klabu watu wengine washalewa, yeye hata ukifanya kitu chochote hujulikani kama umefanya kitu. Basi mimi ile dawa nikaiweka kwenye mkono wangu wa kushoto katikati kwenye kiganja. Kwanza nikaimbiliza maneno kwanza. Kuimbiliza maneno maneno maneno. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilivichanganya. Umeona, kuimbiliza yale maneno nikafanya viunga kidogo tu kwanza. Umeona? Viunga vile kidogo vikawa kama vinapepea. Watu hawajaona kwa sababu kama kiini macho fulani hivi. Umeona? Basi kile vile viunga vikapepea kama moto fulani, ukaenda ukakaa hapa kooni kwanza. Watu kuimba, oho, sauti inakata. Watu hawaelewi, yani watu hawaelewi. Mtu kalewa, unajua mtu amelewa lakini anaweza akaisikiza nyimbo akawa anaielewa, lakini mtu kalewa anakwambia ile nyimbo kabisa haielewi na ana pombe. Basi ikawa tena sauti imekata kabisa. Yani kila akijaribu kuimba sauti inakata, kila akijaribu kuimba sauti inakata. Kuna dawa nyingine pia ni hiyo ya kuminya tu hivi. Nilivyoiminya hivi, yule kaka tena akaenda chini. Watu na mabaunsa sasa pale wamekuja wanamshika, wanamfanyaje, yani hivyo wanamchukua sio wanampeleka. Watu huyo huna lolote wewe, tulikuwa tunakupenda. Tunajua wasanii watu washalewa wanaponda tu. Inabidi tena mimi muda huo tena nikafanya safari zangu, nikafanya nikaondoka. Kuondoka huko nyuma naona tena yani imekuwa kama fujo sasa. Watu wanataka kuondoka, yani eka eka yani ikavurugika vibaya mno ile show yake. Naona watu tena wanahamia ukumbi wa pili kwa wale wasanii wengine. Basi mimi kwa sababu nimeshafanya hiyo kazi, sikutaka hata kwenda sehemu nyingine. Nikaamua tu bora nifanyaje, nirudi zangu kwa sababu kazi ya watu nimeshaimaliza.
Huyu ndo dada Hadija bana. Dada Hadija, kipindi unafanya kipindi unawapa dawa wale walipokuja mara ya kwanza, ile dawa ilikuwa ni dawa ya nini? Labda walipokuja mara ya kwanza wote watatu.
Yaani walipokuja mara ya kwanza wanataka dawa ya mvuto. Sawa. Na mimi kwa sababu nazijua hizo dawa, kweli nikawachanganyia, nikachukua dawa ya mvuto mimi ile inaitwa mvuto, nikachukua na mlipulipu, ikuwa lipua ni nani wale washabiki walipuka wacheze. Umeona? Nikawachanganyia na nikawapa wote, kila mtu nikamchotea. Kwa sababu sinajua kila mtu anavutia ngoma kwake. Wote nikawachotea, lakini wale wengine wakarudi tena baadaye.
Na hiyo dawa ilikuwa inatofautiana nguvu au nguvu ilikuwa ni sawa tu kwa wote watatu? Ile ya kwanza.
Nguvu ilikuwa sawa kwa wote watatu, lakini wale wawili walivyorudi nikawatengenezea dawa zingine tena kinyume na yule.
Tunajua wewe ni mtu wa matukio na matukio mengi ulikuwa unaingia kichawi. Hakuna tukio ambalo umewahi kuingia kibinadamu kawaida, lakini hili sasa ndo la kwanza kulisikia leo umeingia kawaida disco, yani kama binadamu wa kawaida kabisa. Kwa nini ulienda na nguo za disco kawaida, na kwa nini hukuingia kama kawaida yako unavyoingiaga kwenye matukio yote yale?
Unajua nikwambie kitu, kwenye umma wa watu, kwenye umati wa watu huwezi jua. Kwa wengine pale wana mioyo ya kuona. Wana mioyo nini ya kuona. Sasa naweza katika ule umma wa watu siwezi kujua ni nani pale ana moyo yani ana roho ile kapewa roho ya kuona vitu ambavyo vagiza. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukaumbuka. Ndio maana sikutaka kwenda kiuchawi. Nikasema tu naenda kama shabiki, lakini kuna vitu vyangu ambavyo tayari nimeshavibana. Kwa hiyo ningeenda kiuchawi kwa sababu siwezi kujua ile katika umma wa watu wa pale ndani nani ana uwezo wa kuona vitu vya nani vya giza. Ndio maana nikahofia hapa.
Kwa hiyo nataka kusema hofu yako ndio iliyosababisha ukabadilika ukaenda kawaida.
Nikaenda kikawaida, ila nilienda na vitu vyangu binafsi.
Kumbe na wewe dada Hadija ni muoga, maana sijawahi kusikia kauli kama hiyo ukitamka.
Yani lazima utengeneze, unajua vitu vingine sio unakurupuka tu. Sasa sisi wachawi pia tunakuwa na uoga, tuna hofu, je, tukiingia nyumba ile tutatoka salama au vipi? Lakini tuna tabia ya kujiamini. Waoga lakini tunajiamini.
Ah, ngoja tu ni force niende. Ehe, lakini sasa mimi nilishindwa kwenye umati wa watu wengi na kila mtu ana mazingira yake aliyopitia.
Mm.
Nisije nikaumbuka nikaenda kichawi. Ngoja tu niende nini kikawaida tu kama wenzangu.
Mm.
Ila nitatafuta space ya kukaa mbele karibu na msanii.
Mm. Na baada ya wewe kumpiga hilo tukio, huyo msanii alirudi kwako baada ya show au hakurudi tena, kwamba dada, kuna matatizo fulani yalinitokea?
Yule msanii kesho yake kiukweli jioni alirudi kesho yake.
Mm. Mm.
Umeona, kurudi kesho yake tena sio karudi tu kikawaida, kaletwa kwa sababu si anaumwa. Alianguka toka siku ile ndo sauti ikawa haitoki, inabidi akaletwa.
Mm. Mm.
Umeona? Na watu wa kanisa kabisa moja tena waliomleta ni wale wale wenzie ndio waliomleta kule.
Ah.
Yaani kiunafiki wakamleta pale, oh Hadija ndo kama hivyo unavyoona mwenzetu jukwani kashindwa kuimba, sauti imemkauka, sijui imekwaje. Nikamwambia sikilizeni nikwambie, hii michezo kuna mtu kamchezea tu huko huko, nyinyi wala hamuhusiki, lakini mimi nitamtibu.
Mm.
Nitamtibu na atakaa sawa. Na kweli kuna vidawa tu vya kunywa, nikamtengenezea, nikakamua pale, nikampa, mambo yakaenda sawa.
Na pesa tena wakalipa.
Na pesa wakalipa kiukweli, nashukuru Mungu walinipa hela nzuri tu kwa kazi niloifanya.
Mm. Mm.
Walinipa tu hela nzuri.
Vipi, walirudi au hawajawahi kurudi tena kwako wewe katika kufanya kazi yako?
Bado hawajapata show. Wenyewe wanasema kila tukipata show ambaye ipo kali kama hii tutakuwa tunakuja. Kwa hiyo kila baada ya show wao watakuja. Ila kwa sasa hivi toka ile show ilipotokea hawajakuja tena.
Mm. Hauoni labda walihisi unaweza ukawageuka tena, si unajua?
Hamna, hawawezi wananiamini vibaya mno. Yaani wananiamini vibaya mno kwa sababu nilishawasaidia toka mwanzo. Kwa hiyo hapa hili limetokea tu kama wenyewe wamechezeana nini akili, lakini mimi sikutaka liwe hivyo.
Mm. Ah, maana walikuja watatu ukawapa dawa. Wakaja wawili ukamgeuka mwenzao ukawapa hawa wawili. Hawako wanaogopa tena, unaweza kuta akija tena wale wawili, akija mmoja unamgeuka mwenzake. Si ndio maana unaona hata umewapoteza wateja wako.
Hawakupata akili hiyo.
Mm.
Akili hiyo hawakuwa nayo kabisa. Wao wanajua tu wakitenda hichi basi. Kwa hiyo akili hiyo ya kusema labda baadaye mwingine anaweza akaja akageuka kama hivi, akili hiyo hawakupata.
Ah, bana mtazamaji, huyo ndo dada Hadija alimkausha msanii sauti jukwani, akaamua kumpiga chini. Unaambia nini sasa watazamaji?
Nachotaka kuwaambia, haya ndio matokeo ambayo niliyafanya kipindi hicho, wala asiwaogopeshe kwa sababu yameshapita.
Mm.
Hii kama imebaki story tu kwa sasa hivi na hadisia tu basi, sio kama labda ndo naendelea.
Mm.
Hapana, msiwe na hofu.
Jamani, msiwe na hofu, hiyo ni story tu, hayo yalishapita. Asante.